Kuna watu tayari wameshaanza kuniuliza kwamba wao na wenzao ni lini, yani wanaitamani tarehe 18 ya mwezi wa 10 ambao mchezo wa watani wa jadi utachezwa siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 10, na usajili ambao unaendelea, ndio maana hili swali sasa hivi limekuwa linakuja sana kwamba wao na wenzao lini. Karibu sana nikufahamishe hapa taarifa mbalimbali. Unafahamu usajili bado unaendelea kuweza kufanyika, ambako taarifa nilionayo imepokea hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatajwa kwamba Yanga wapo naye katika mazoezi na kinachosubiriwa ni muda tu na yeye mshambuliaji huyo kuweza kutambulishwa na kikosi hicho cha Yanga. Ni kwamba tayari alishakwisha kuweza kujiunga katika mazoezi ya club hiyo. Ni nani? Karibu sana nikufahamishe, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha ku subscribe na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo taendelea kuweza kuzichapisha zitakuwa zikikufikia kwa ukaribu zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, huko pia unaweza kutufollow na kuendelea kuweza kupatiwa updates mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kujitokeza. REALBOYEVA Eva ni Real Boy Eva. Unaweza kunimention au kunifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter. Hizo ni handle ama kurasa zangu binafsi, unaweza kuweza kunicheki hapo na tukapiga stori nyingine kibao za Eid. Kubwa ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea mpaka hivi sasa, na Yanga nafikiri sasa hivi watakuwa wanaosikiliza sana ule wimbo wa Aslay na Tamba, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda na jinsi ambavyo wana shauku ya kuweza kuona msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom ukianza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9. Ninataarifiwa kwamba mshambuliaji Yusufu Soka aliyekuwa kwenye mipango ya Yanga kwa muda mrefu, na mchezaji huyo ambaye alikuwa pia ama amekuwa akifanya mazoezi na Yanga kutokana na kusubiria dili lake kuweza kukamilishwa ama kuweza kusaini mkataba kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Yusufu Soka ambaye amekuwa akipiga tizi na kikosi cha timu hiyo kwa ajili ya kuweza kuwavutia mashabiki ambao pia wanaamini kwamba huenda akawa ni mchezaji atakayepewa mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga, na dili hilo linatajwa kwamba baada ya Lucky Emel alivyoondoka ndiyo kama likachelewa hivi, lakini mambo huenda yakawa mazuri na pia kwa jinsi ambavyo inaonekana huenda mchezaji huyo akaweza kuweza kupewa mkataba. Meneja wa mchezaji Jamal Kisongo anasema kuwa dili lake na mteja wake limechelewa kuweza kukamilishwa kwa sababu ya kuweza kusubiriwa kwa kocha mkuu mpya ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambao wanamsubiria kocha mpya. Na meneja huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kisongo anasema uongozi umemwambia asubiri mpaka kocha mpya afike, hivyo nao wanasubiri kuona kwamba ita kuwaje. Na mnukuu hapa Kisongo, tulikuwa katika hatua za mwisho, lakini kilichotokea sasa wameniambia tusubiri mpaka kocha mwingine aje amuone. Soka amekubali, lakini ameniomba apate sehemu atakayoendelea kuweza kuendelea na kuweza kujiweka fiti ili kuweza kusubiria kocha mpya atakapotangazwa, basi mambo yatakwenda vizuri. Anasema katika kujiweka fiti tumeona sehemu sahihi ya yeye kwenda kucheza ni kumwangalizia timu nyingine, lakini bado hajasaini mkataba, ila ataenda kuweza kuungana nao kuweza kujifua kwa ajili ya mazoezi. Nadhani hilo litafanyika na anaweza kuwepo huko. Na sema kuna mazingira ambayo aliyataka, hivyo wanamwandalia na atakuwa nao akiwa anaendelea kuweza kusubiri kuhusiana na kocha mpya wa Yanga atakapokuwa ameweza kuweza kutambulishwa. Na meneja huyo anasema kwamba anaweza kucheza popote, kwani haangalii sana maslahi.
na badala yake ni timu ambayo ina mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi yake bila kuwa na utata wowote, kwani ana mipango yake ya kuweza kurudi Ulaya kuendelea na maisha. Anasema kiu ya Yusufu Soka ni kucheza ligi kuu ya Sweden, ila tatizo lililopo ni kwamba hajacheza timu ya taifa anapotoka. Hilo ndilo limekuwa tatizo. Huyo ni Yusufu Soka, mshambuliaji ambaye anatajwa kwamba alikuwa akiendelea na mazoezi na klabu ya soka ya Yanga, lakini dili lake kuchelewa ni kwa sababu ya aliyekuwa kocha wa Yanga Luki Emel ndiye ambaye alikuwa amemweka kwenye rada za yeye kuweza kusajiliwa ama kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na mchezaji huyu ambaye alikuwa akicheza ligi ya nje ya mipaka ya Tanzania na alikuwa akitajwa kuweza kusajiliwa, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi, ama dili linaonekana kuwa gumu, na yeye anasubiria kuhusiana na kocha mpya, na Yanga wapo katika mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa timu ambaye ataungana nao kwa ajili ya kuweza kukiroa kikosi hicho kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kuweza kumtimua Luki Emel. Lakini pia wakati huu ambao Yanga wakiwa wanaendelea na swala hilo, na kwa mujibu wa taarifa ambayo niliiona kwamba wakati wowote ndani ya wiki hii kama isipotokea basi wiki ijayo wanaweza kuweza kumtangaza kocha mpya au kocha mkuu wa Yanga ambaye ataungana na wachezaji walioweza kuweza kusajiliwa, ukiwemo wachezaji wazawa lakini pia wachezaji wa kimataifa, kwa maana kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, ambako mpaka hivi sasa Yanga wameshakwisha kuweza kukamilisha dili la kuweza kuinasa saini ya kiungo Mukoko Tonombe aliyekuwa akichezea club ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Lakini pia kwa wakati huo huo walikamilisha dili ama wenyewe wanasema kwamba wamemnunua pia Tuisila Kisinda kwa mkataba wa miaka miwili ambao atakuwa akitumikia klabu ya soka ya Yanga. Lakini Yanga wamemnunua Yacouba Songne, raia kutokea nchini Burkina Faso aliyekuwa akiichezea klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Kwa hiyo hao ni wachezaji wa kimataifa walioweza kuweza kusajiliwa mpaka hivi sasa, lakini kwa idadi ya wachezaji wazao yuko Farid Musa aliyetokea Tenerife ya pale nchini Uhispania, lakini pia yuko Zawadi Mauya aliyesajiliwa kutokea katika kikosi cha Kagera Sugar. Pia walikamilisha usajili wa kuweza kumnasa Yasin Mustafa aliyekuwa akichezea Polisi Tanzania, na pia Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko Shomari Kibwana. Hao ni wachezaji wazawa ambao pia Yanga imekamilisha usajili wao pamoja na Abdallah Shaibu Ninja ambao tayari wameshakwisha kuweza kujiunga na mazoezi na wenzao, huku Waziri Junior akiahidi kwamba msimu utakapoanza mashabiki watarajie kuweza kuuona moto wake, na yeye kazi yake ni kuweza kuzifumania nyavu tu ama kuweza kucheka na nyavu, hana mambo mengi. Hiyo ndiyo ahadi ambayo alitoa Waziri Junior na kusema kwamba na imani kwamba atafunga mabao zaidi ya 30 ama anataka kuweza kufunga magoli 30 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu mpya. Tusubirie tuweze kuona yale ambayo watayafanya ama kile ambacho kitafanyika baada ya ligi itakapokuwa imeanza rasmi. Lakini kwa upande wa usajili, Yanga tayari wameshakwisha kukamilisha, kwa maana ya wachezaji wa ndani walishakwisha kuweza kufunga huo ukurasa, na hivi sasa wanakamilisha kwa upande wa wachezaji wa kimataifa. Alafu baada ya hapo nafikiri kocha atatangazwa rasmi. Alafu Jumamosi tutasikia pia kuhusiana na taarifa za wiki ya mwananchi ambako uzinduzi unafanyika, na nitakuja na taarifa hiyo hapa kuweza kukufahamisha na mambo mengine makubwa ambayo watayafanya kwenye kilele hicho cha wiki ya Mwananchi tarehe ya 22 nafikiri ndio itakuwa siku ya Jumamosi, kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa pale jijini Dodoma ambako ataanzia huko au uzinduzi unaanzia huko. Big up sana kwa Innocent Mbugi, lakini pia big up sana kwa Shaban Kazumari, big up pia kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Mariam Mohamed Musa Salum, pia big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Robert Kadege, lakini pia big up nyingine kwa Geoffrey Mwalongo kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, Alex John, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV pamoja na Petro Mwalongo. Na nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nauliza hivi, sauti inatosha ama tuongeze? Alafu ni saa ngapi kwa saa zetu huko Afrika Mashariki na ukilinganisha na saa za Kongo kule?
Wape salamu.